Mheshimiwa Rais, wakati tunahangaika na mambo haya, tunakushukuru ukatuletea wakurugenzi wapya kwenye maeneo yote hayo. Sasa kilio chetu kimebaki kimoja ambacho tumemwambia Mheshimiwa Waziri. Tuna wakuu wa wilaya wapya, tuna wakurugenzi wapya, lakini tuna wakuu wa idara ambao bado wako kwenye mfumo ule ule wa upigaji waliokuwa wanawakandamiza wananchi na wanahujumu miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, bila kufumua hawa wakuu wa idara, wengine wame overstay, watu wa manunuzi, watu wa mipango, watu wa uhandisi, hawa watu wa MDMO wamekaa muda mrefu, wametengeneza syndicate na suppliers. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wa Bunda leo kuna wakati anajifungia chumbani analia machozi. Kila ukimwelekeza fanya hivi, anakutana na wale wakuu wa idara pale, wanampotosha, wanammislead, hawafanyi maamuzi. Mkurugenzi wa Tarime vijijini anaingizwa mkenge na yeye. Safu yote ya wakuu wa idara wale ndio wale wale waliofisadi miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakuomba na nimemuomba Mheshimiwa Waziri na nakushukuru na wewe, yako maelekezo umeyatoa, nikushukuru Mheshimiwa Rais. Iko haja ya kufumua wakuu wa idara. Tumebadilisha wakurugenzi, Mheshimiwa Rais umetusaidia, umetubadilishia wakuu wa wilaya, lakini wale watendaji wanaowasaidia wakurugenzi sehemu zote nilizozitaja wananuka rushwa, wana urasimu mkubwa, hawafanyi maamuzi na wanaendelea kukumbatia ile mifumo ya zamani. Namuomba Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI, na tayari Mheshimiwa Rais ulikisha kutoa maelekezo, atusaidie jambo hili kwa haraka ili mkoa wa Mara ubadilike na wananchi waweze kupata maendeleo.